Profesa Ndakindemi.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika na mimi kwa kupata nafasi ya kuchangia katika wizara hii ya Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwanza kwa kuipongeza sana wizara kwa kazi kubwa na nzuri ambayo imefanyika kwa mwaka huu wa fedha uliokwisha. Mimi nikiwa mjumbe wa kamati hii ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo, natoa ushuhuda wa kwamba wizara hii imepiga hatua kubwa sana. Kazi inayofanywa na Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na watendaji wake ni ya kupigiwa mfano. Na sisi tunakutia moyo Mheshimiwa Waziri, endelea kuchapa kazi. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, nianze mchango wangu kwa kunukuu maneno ya Baba wa Taifa. Baba wa Taifa aliwahi kusema kwamba nchi hii haiwezi kuendelea bila kuwa na viwanda vya uhakika. Na kwa kusimamia sentensi yake hiyo, Baba wa Taifa wakati anaachia au anang'atuka madarakani aliacha viwanda 414 kila sehemu katika nchi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, ninukuu pia maneno ya balozi wa Marekani nchini Tanzania ambayo ameyasema siku ya tarehe 20 juzi tu Dar es Salaam. Alisema, na naomba nitumie lugha ya Kiingereza aliyotumia. Alisema, "The reason we believe so strongly is this. When you look at Tanzania as a country with about 65 million people on its way to becoming 130 million people by 2050, there is no way in the world that Tanzania can afford to have that large population without an industrial base, without a manufacturing base." Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Naibu Spika, balozi huyu wa Marekani alisema kwa sensa zetu zinaonyesha tuna watu zaidi ya milioni 60. Lakini kwa mipango ya nchi yetu tunatazamia kufikia mwaka 2050 tutakuwa na watu milioni 130. Anatumia maneno there is no way in the world, hakuna namna duniani hapa Tanzania itaweza kubeba wingi huu wa watu milioni 130 bila kuwa na base nzuri na imara ya viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, nachelea kusema kwamba kesho ya Tanzania yetu iko chini ya wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, tumekwenda kutembelea viwanda kama kamati na nimpongeze sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu katika mwaka huu wa fedha pekee uliopita ametenga fedha ya kutosha kufufua viwanda vyetu ambavyo vilikuwa vimekufa muda mrefu. Leo hii tunazungumzia kiwanda cha KMTC Kilimanjaro. Kiwanda hiki tumekitembelea Mheshimiwa Naibu Spika, wanakamati wenzangu watashuhudia, tulishangazwa na mambo yanayofanyika pale. Wanayeyusha chuma, wanatengeneza vipuli vingi vyote vya msingi, lakini utashangaa ni kwa nini bado tuna import vipuli kutoka nje. Tumetembelea kiwanda cha Temdo, kiwanda ambacho kinatengeneza vifaa vizuri sana kwa ajili ya sekta yetu ya afya, majokofu ya kuhifadhia maiti, vitanda vya kulalia wagonjwa vya kila namna, makabati ya kwenye mahospitali. Lakini kilichotushangaza kama wanakamati ni kitendo cha Wizara ya Afya kushindwa kununua vitu hivi kutoka kwa Temdo. Mheshimiwa Naibu Spika, wote tunajenga nyumba moja, tuongozwe na uzalendo. Tanzania ni nchi yetu sote. Ni kwa vipi leo hii Wizara ya Afya inaamua kuimport vitu vinavyotengenezwa na kiwanda chetu cha ndani, vitu ambavyo vimethibitishwa kwa viwango vyetu vya TBS kuwa imara na vinaweza kutumika, badala ya kuchukua vitu vyetu wenyewe tunachukua vitu nchi za nje? Mheshimiwa Naibu Spika, tunatumia fedha nyingi za kigeni, lakini si hivyo tu, serikali ndo procurer namba moja, ndiyo mnunuzi namba moja katika nchi hii. Kama serikali kupitia wizara zake ikiamua kuanza kutumia bidhaa zetu za ndani ambazo tunawekeza fedha nyingi katika viwanda vyetu, ninaamini tunakwenda kukuza viwanda hivyo. Lakini tumekwenda kutembelea Kamatech. Kamatech inatengeneza matrekta mazuri, imara, yamethibitishwa. Ni kwa nini wizara husika hazichukui matrekta kutoka Kamatech na tunaagiza trekta kutoka nje? Kwa nini hatuweki vigezo au kodi kubwa kwa vile vifaa vinavyozalishwa ndani kuagizwa kwake nje ili tuweze kuvipa nguvu viwanda vyetu vya ndani? Mheshimiwa Naibu Spika, ombi langu kwa wizara hii ikae na wizara zote zinazohusika ili tuhakikishe tunavipa nguvu viwanda vyetu vya ndani, kupunguza kuingiza vitu ambavyo tuna uwezo wa kuvizalisha wenyewe, tukuze viwanda vyetu wenyewe. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niombe wizara hii. Ninatambua kwamba TRA iko chini ya Wizara ya Fedha, lakini naamini Mheshimiwa Rais alikuwa na malengo yake kumweka Mheshimiwa Waziri kuwa waziri wa nchi hii akijua wazi aliwahi kuwa naibu waziri katika Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, TRA imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wawekezaji wetu na wafanyabiashara wetu.
Tunatambua kwamba elimu inaendelea kutolewa, lakini nipende kuiomba wizara hii ikae na watu wa TRA kuzungumza nao. Kama hapa tunavyozungumza, ripoti ya CAG ambayo ilikuwa table tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka huu, Mheshimiwa Naibu Spika, inaonesha kuna kesi za kikodi kwenye mahakama ya rufaa, kesi 947 zenye thamani ya trilioni 10.41. Sasa leo hii bajeti yetu tunaongelea trilioni 44 na kesi za thamani ya trilioni 10 ziko mahakamani za kikodi. Tunaenda wapi kama nchi? TRA lazima wajue kwamba sisi ni Watanzania na lengo la wawekezaji, wafanyabiashara na watu wenye viwanda ni kujenga nchi hii. Na lazima watambue kwamba bila hawa wafanyabiashara na wawekezaji wao hawatakuwa kwenye hizo ofisi. Ni muhimu wakawekeza kwenye elimu kuliko kupelekana mahakamani kushikilia fedha hizi. Fedha hizi, Mheshimiwa Naibu Spika, zingeweza kutumika katika mzunguko kutuongezea, lakini leo hii ziko mahakamani wanapigania TRA na wafanyabiashara. Nadhani kuna jambo la kufanya katika hilo. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, niliwahi kushauri katika bunge hili na ninashauri tena. Kuna viwanda vingi sana vinaanzishwa na kufufuliwa kwenye nchi yetu. Lakini kwa mfano tunazungumzia kile kiwanda cha kuasembo magari Kigamboni. Nipongeze sana serikali, ni hatua kubwa sana na nzuri. Lakini pia nipongeze kwa kiwanda chetu cha White Cement, kiwanda kikubwa kuliko vyote kwenye Sub-Saharan Africa. Ni hatua kubwa sana, lazima tujivunie kama Watanzania. Nipongeze pia serikali, kiwanda cha vioo, kiwanda ambacho kinatoa vioo tani 700 wakati nchi hii tunahitaji tani 100 tu kwa mwezi. Sasa mheshimiwa, kwa siku. Mheshimiwa Naibu Spika, lazima tujivunie mafanikio yetu. Changamoto ambayo nitaendelea kuishauri serikali hii ni moja. Viwanda hivi vyote vinaanzishwa katika mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Ni lazima serikali iangalie namna ya kutawanya viwanda katika mikoa mingine kama alivyofanya muasisi wa taifa hili. Lengo ni kuhakikisha tunakuwa na maendeleo sawa kwa mikoa yote ya nchi hii. Viwanda visianzishwe Dar es Salaam na Pwani peke yake. Na katika hili serikali lazima itoe incentive kama ni za kikodi au za namna yoyote kuhakikisha wawekezaji wanaokwenda kuwekeza kwenye mikoa mingine wanapata unafuu fulani ili waweze kuvutiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna mkoa katika nchi hii ambao hauna kitu ambacho ni signature ya mkoa huo. Mwanza kwa mfano tuna pamba, tuanzishiwe viwanda vya kuchakata pamba, lakini watu wanaotakiwa kuwekeza huko wasiende kuwekeza viwanda vyao Dar es Salaam, wasiende kuwekeza viwanda vyao Pwani. Huko huko tuliko tufufuliwe viwanda vyetu, lakini pia wapewe incentive wawekezaji waanzishe huko huko tuliko, ili mikoa yote katika nchi hii iweze kuwa na maendeleo sawa sawa. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapozungumza sasa tunazungumzia eneo huru la biashara la Afrika. Hatuwezi kwenda kama nchi katika eneo huru la biashara la Afrika bila kuwa na viwanda vyetu ambavyo vitakuwa na bidhaa za kwenda kututangaza katika soko hilo. Soko hili huru kwa Afrika nzima, tunahitaji na sisi Tanzania tujinasibu au tujinadi kwamba na sisi tutapeleka kitu gani kule. Na vinginevyo ni kwamba nchi za Afrika zinakuja kuchukua malighafi kwetu, zinakwenda kutengeneza na vitu hivyo vinakuwa labeled made in nchi nyingine, wakati malighafi ni za kwetu Tanzania. Kwa nini tuwe na jambo hilo wakati tunaweza tukaanzisha viwanda, tukachakata malighafi zetu sisi wenyewe na tukapeleka malighafi katika eneo hili la huru la Afrika la biashara, tukaitangaza nchi yetu, si Afrika peke yake lakini pia na duniani. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaamini uwekezaji mkubwa unaofanyika katika nchi hii sasa hivi, kwanza katika nishati, tuna bwawa la Mwalimu Nyerere trilioni 6.5 imekwenda pale. Tuna miundombinu ya barabara na madaraja mengi sana yanajengwa. Value ya uwekezaji huu haiko katika matumizi ya mtu mmoja mmoja. Value katika uwekezaji huu itaoneshwa na kinachopatikana kutokana na uwekezaji wa viwanda vitakavyopitisha malighafi zake au bidhaa zake katika vitu hivi. Umeme, uwekezaji huu, viwanda vingi vitakavyotumia umeme huu ndio vitakavyotusaidia kujustify uwekezaji mkubwa tulioufanya. Niombe sana wizara hii, tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Nimuombe sana Profesa Kitila katika mpango wake ambao yuko katika utaratibu wa kutengeneza wa mwaka 2050 aangalie sekta hii ya viwanda kama sekta namba moja ya kuizalishia utaratibu mzuri zaidi wa kuikuza. Leo hii sekta ya kilimo tunaongelea bajeti ya trilioni 1.2, wakati katika wizara hii ya viwanda na biashara ambayo tunategemea itusaidie kuchakata hizi bidhaa za kilimo tunaongelea bilioni 110, vitu ambavyo haviendani kabisa. Ni kwa vipi hii wizara inatengewa bilioni 110 kwenda kucomplement wizara inayotengewa trilioni 1.2? Haiwezekani. Lazima tuangalie upya sekta hii ya viwanda na biashara, kwa sababu kesho yetu sekta zote inategemea uimara wa sekta hii ya viwanda na biashara. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Asante. Profesa Patrick Ndee Kindemi.
Ajiandae Mama Salma hayupo, Mariam Omari hayupo, ajiandae Mheshimiwa Rahi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nami nianze kwa kumpongeza sana waziri wetu wa viwanda na biashara Dr. Ashatu Kijaji, naibu wake Exaud Kigahe na katibu mkuu Hashil Abdalla kwa kazi nzuri, pamoja na wale watumishi wengine wote wa wizara na mashirika yaliyo chini ya hii wizara kwa kazi kubwa na mageuzi ya kuridhisha ambayo tunayaona kwenye sekta hizi za biashara na viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, kusema kweli tunaona kuna maendeleo. Kwa mfano kwenye sekta ya biashara wanachangia 8.3% ya pato la taifa sasa hivi, ambapo mwaka uliopita ule ilikuwa ni 8.2. Kwa hiyo kuna kitu kinafanyika. Na nimpongeze sana rais wetu Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuridhia kuongeza bajeti ya wizara hii kutoka bilioni 92.3 mpaka bilioni 110.8. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, miradi ya maendeleo pia imeongezeka kidogo, sio mbaya, ila nina angalizo. Kama alivyosema Mheshimiwa Kamani, bajeti ya wizara hii ni ndogo bado, na nitatoa sababu Mheshimiwa Naibu Spika. Nitarudia pale alipomalizia Kamani kwamba kuna uwekezaji mkubwa sana unafanyika kwenye sekta zetu za uzalishaji, kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa mfano kwenye kilimo kule, Mheshimiwa Bashe anatoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima wetu. Wakulima wengi walikuwa wazalishi sana. Sasa hivi mbolea imekwenda kule, watu wanazalisha. Na Mheshimiwa Waziri, ulitakiwa uende sambamba sasa na kuongezeka tija kwa wizara hizi za uzalishaji, ili na wao wasaidie kuwekeza kwenye kuanzisha viwanda vidogo vidogo. Tuiwezeshe SIDO, tuiwezeshe Kamatech, tuiwezeshe KMTC na TEMDO. Watengeneze viwanda vidogo vidogo vya kuchakata, kwa mfano unga, mahindi tupate unga, tusafirishe unga badala ya kupeleka mahindi nje, mpunga tupate mchele, zabibu zile tupate wine na kadhalika. Kwa hiyo unahitaji hela nyingi kuwekeza kwenye haya mashirika niliyoyataja na kuanzisha kongani za viwanda katika maeneo mbalimbali hapa nchini kama alivyosema Kamani. Tuende kwenye kanda zote tuwe na kongani za viwanda ambazo zitasaidia kuchakata mazao yetu. Tusipofanya hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, hatutakaa tuchomoke. Kwa hiyo pointi yangu kubwa ni kwamba hii wizara inahitaji pesa nyingi, sio bilioni 100 na kitu tu, hapana. Tunatakiwa tuwe na hata trilioni ikifika pale ili awezeshe kuanzisha viwanda. Tusipofanya hivyo hatutakuwa tumepata maendeleo, Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze waziri kwa utaratibu wake na wenzake wa kukutana na wafanyabiashara na wenye viwanda, ambapo huwa unasikiliza kero zao. Hongera sana, ni jambo zuri. Na kuomba kama alivyosema Mheshimiwa Edwin Swalle, uendelee kuwa na forum nao watu, usikilize kero zao. Kuna kero za kikodi na kero za kibiashara kwenye kuanzisha viwanda na biashara zipo, bado zipo. Kwa mfano, nilikuwa naongea na baadhi ya wafanyabiashara wenye viwanda wakasema kodi ya ushuru wa bidhaa ni kero, kuna kakero kidogo pale, electronic tax stamp kuna kakero kidogo pale, skill development levy kuna kakero kidogo pale. Kwa hiyo ukikaa na Wizara ya Fedha na hao watu wakikueleza, najua tutatatua hizi changamoto na tutakwenda mbele. Mheshimiwa Naibu Spika, niwapongeze sana wenye viwanda, tusiondoke hapa bila kuwapongeza hao watu. Viwanda vya sementi, viwanda vya bia, vya sukari, vya sigara, vya mabati, vinywaji baridi, mabomba, nondo, chumvi, bati na vioo. Hao watu wamechangia, wametoa mchango mkubwa sana kwenye kulisaidia taifa letu kwenda mbele. Lakini niiombe serikali, hao watu wanazalisha, lakini kuna baadhi ya wizara kwenye ile miradi mikubwa mikubwa ya serikali hatununui bidhaa zao. Kwa mfano mabati, kwa nini tusiende kununua mabati yanayozalisha hapa kutumika kwenye miradi ya kitaifa inayotekelezwa hapa? Vioo, badala ya kuagiza kutoka nje China na kwingine, kwa nini tusinunue vioo vya kutoka kwenye haya makampuni yetu ambayo yanafanya hapa? Sementi, mabomba na vitu vingine vyote. Kwa hiyo tuwaunge mkono kwa kuhakikisha kwamba tunanunua zile bidhaa wanazozalisha badala ya kukimbilia nje ambapo tunapeleka pesa zetu nje bila sababu. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa nije kwenye mradi wa Liganga na Mchuchuma. Sitaongea sana kwa sababu wengi wameshaongea, lakini nasisitiza tu tunamshukuru Rais kwa kutoa ile fidia kwa watu wetu waliokuwa na maeneo kule, na watu wamefurahi na sisi tumefurahi. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri, hebu pambana sasa. Wewe najua mambo mengi ya kimkataba umeshatekeleza.
Yule mwekezaji ambaye bado hajaja, hebu pambana naye, piga ua, sisi tuanze kuchimba chuma yetu ianze kutusaidia kwenye kuwekeza kwenye viwanda vyetu. Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wangu mwingine ni wa kiwanda cha kutengeneza viuadudu vya Kibaha. Tuna kiwanda kikubwa sana pale Kibaha ambacho kimetengenezwa kwa msaada wa serikali ya Cuba. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, cha kusikitisha, kiwanda hiki huwa kinatengeneza viuadudu vya kibiolojia vya kuua mbu na pia kinaweza kikatengeneza vya kuua wadudu wa mazao na viuadudu vingine na mbolea za kibiolojia. Lakini cha kusikitisha, mpaka sasa hivi hiki kiwanda ni investment kubwa imefanywa na Wacuba pale, lakini serikali hainunui bidhaa kutoka kwenye hiki kiwanda. Na nitakuwa specific hapa, Wizara ya Afya na TAMISEMI wanatakiwa wanunue dawa za kuangamiza mbu kwenye mazalia ya mbu. Na kwa mwaka watu wanakufa karibu 3,600 hivi kwa ajili ya ugonjwa wa malaria, lakini hatununui dawa kule kwenye kile kiwanda na kiko hapa. Sijui ni nini kinaendelea. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, utakapokuja kuhitimisha hapa, naomba unihakikishie umefikia wapi hili swala la dawa za kutoka kwenye kiwanda chetu cha Kibaha, kwa sababu it will be a waste of money. Watu wametusaidia, tumewekeza kwenye hiki kiwanda, lakini hatutumii bidhaa kwenye hiki kiwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nishukuru sana serikali kwa kuwekeza pale Kilimanjaro. Sasa hivi nazungumzia viwanda vya mkoa wa Kilimanjaro, Kilimanjaro Machine Tools, kiwanda ambacho kimefufuliwa baada ya miaka 30 na iliyopita. Tunamshukuru sana Rais, tumewekeza pale, mambo yanakwenda vizuri. Na hiki kiwanda cha Kilimanjaro Machine Tools wameomba shilingi bilioni 3.46 tu ili waweze kujiendesha moja kwa moja kuzalisha vipuli na spare nyingine za magari za viwandani na magari kama watapewa hizi pesa. Kwa hiyo niombe wizara chonde chonde tuwapatie hao watu wa Kilimanjaro Machine Tools hizi pesa, sio nyingi kusema ukweli ukilinganisha na kitu ambacho wameshafanya mpaka sasa hivi. Kwa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, pale TPC mashini ziliungua za kuzalisha sukari, hao jamaa wakaingia pale wakatengeneza na wakatusaidia tukaokoa pesa za kigeni. Kwa hiyo niwaombe sana tukisaidia hiki kiwanda ambacho kiko mkoani Kilimanjaro ili kiweze kuendelea na uzalishaji. Pia nikipongeze kiwanda cha Choice Coffee Kilimanjaro ambacho kinalelewa na SIDO. Hawa jamaa wanafanya kazi nzuri sana, na naomba SIDO itapakae nchi nzima kuanzisha viwanda kama hivi, kwa sababu tunaona hapa walianza na shilingi 300,000, sasa hivi wanalelewa na SIDO, wana mradi unaofikia shilingi milioni zaidi ya 300 na wanazalisha kahawa ambayo inapelekwa mpaka nje. Sasa niombe SIDO, msing'ang'anie tu pale Kilimanjaro, tuende na kwenye kanda nyingine ambazo zinalima kahawa ili tuanzishe viwanda vya namna hii. Mheshimiwa Naibu Spika, cha mwisho kwenye mchango wangu ni viwanda viwili vilivyoko mkoani Kilimanjaro. Kiwanda cha kukoboa mpunga ambacho kilikuwa kimebinafsishwa kikapewa mwekezaji na kuweza kufanya kitu. Kiwanda cha kukoboa mpunga cha Chekereni kule Mabogini na kiwanda cha Pesticide Manufacturers Limited cha Moshi kinachotengeneza dawa. Niombe wizara iendelee na mchakato wa kutafuta wawekezaji kuwekeza kwenye viwanda hivi.
Asante Profesa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa Justina Rahi, jiandae Mheshimiwa Kitila, jiandae Mheshimiwa Bashe, jiandae Mheshimiwa Mwigulu, jiandae Mheshimiwa Kasekenye, jiandae Mheshimiwa Kihenzile.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa na mimi nafasi ya kuchangia bajeti ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya pekee nampongeza Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Ashatu, lakini pamoja na naibu wake pamoja na watendaji wote wa wizara hii. Lakini kwa namna ya pekee nampongeza rais wangu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kiukweli tumeona mambo mazuri katika wizara hii, lakini mmojawapo wenzangu ameongea tu kwamba katika kipindi hiki tumeweza kufufua kiwanda chetu cha KMTC ambayo ilishakufa zaidi ya miaka 25, palishakuwa pori, lakini serikali ya Samia Suluhu Hassan imeweza kutoa fedha, tumekarabati ile kiwanda ni kizuri, lakini zaidi wamesimika kinu kikubwa cha kufua chuma foundry.
Chenye uwezo mkubwa na sasa hivi kinafanya kazi under capacity kwa sababu ya kukosa raw material katika kiwanda hicho. Kimebaki kinategemea vyuma chakavu vya kuokotwa mitaani, na ndio maana wenzangu wanaisemea sana habari ya Liganga. Kwa hiyo nawapongeza sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ni kiwanda hiki kimeomba mtaji working capacity ya bilioni 3.4, na katika mpango kazi wao tukiwapa hizi hela bilioni 3.4 wana uwezo wa kuzalisha bilioni 10.2 katika muda wa miaka 5. Hasa mimi naomba tu waziri ukija uniambie mpango wa serikali sasa kuweza kupatia working capacity kiwanda hichi cha KMTC, ambayo KMTC ina uwezo mkubwa sana. Kwanza inaweza kuajiri wafanyakazi 1400 kwa mwaka, ambapo kati ya hawa wafanyakazi 207 watakuwa kudumu na wafanyakazi 1200 watakuwa ni wafanyakazi wa muda. Lakini pamoja na uwezo wa kuweza kutoa mashine kama 300 kwa mwaka, lakini kuweza kutoa vifaa ambavyo taasisi nyingine kama afya, wenzangu wameshaongea, inatoa vifaa vizuri sana. Kwa hiyo tuviwezeshe, kiwanda hiki kitaendelea kufanya mambo mazuri sana. Lakini pamoja na uwekezaji ambao serikali umekwisha kufanya katika Kamatech. Kamatech inatoa teknolojia nzuri sana, ni mdau mzuri sana katika kilimo. Kama tumeweka fedha za kutosha katika kilimo, tuna kila sababu ya kusapoti Kamatech. Kamatech inatoa teknolojia. Hatuwezi kuweka uwekezaji mkubwa katika kilimo, lakini bado tukabaki kwenye kilimo chetu cha jembe la mkono. Kamatech ndio itasaidia wakulima wa Tanzania kutoka kwenye jembe la mkono kupanda, kwa sababu hata kama wanalima kwa trekta na majembe ya ng'ombe, bado wakulima wa Tanzania wanapanda kwa mikono, watapalilia kwa mikono, wanavuna kwa mikono. Kuna teknolojia nyingi nzuri ambazo Kamatech itasaidia sana kuisogeza kilimo chetu kutoka hapa kwenda kwenye kilimo ambacho tunakitegemea. Nao Kamatech wameomba mtaji wa bilioni 7.4. Mheshimiwa Spika, lazima tuwekeze kwenye Kamatech. Mimi naiomba serikali yangu ijaribu kuwasaidia Kamatech, wape huo mtaji ili uweze kuwasaidia wakulima na wafugaji wa Tanzania ambao ndio sehemu kubwa ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, naomba nisemee kuhusu budget. Bado nampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan. Kusema kweli kuna ongezeko la bajeti ya karibu 21%. Sababu bajeti inayoisha ilikuwa ni bilioni 91.9 na sasa tunaenda kutekeleza bajeti ya bilioni 110. Japokuwa bajeti ya maendeleo ya mwaka jana ilikuwa ni bilioni 25 na mwaka huu ni bilioni 29. Lakini sasa ndio tuseme Watanzania, kama azma yetu ilikuwa ni kwenda kwenye uchumi wa kati kupitia uchumi shindani wa viwanda, kiwango hiki tunachoenda kuwekeza kwenye viwanda, ni kweli tutatoka kwa namna hii. Ninayeomba serikali yangu sikivu, kama kweli tuna nia ya thabiti ya kuitoa nchi yetu kuipeleka katika uchumi wa kati na kuwasaidia Watanzania, tuendelee kuwekeza bajeti ya kutosha katika wizara hii ya viwanda. Mheshimiwa Spika, tuna fursa nyingi sana katika nchi yetu, na ndio sababu tunasema viwanda vitafanya vizuri. Tuna fursa, tuna madini ya kila aina, tuna gesi asilia, tuna chuma, tuna makaa ya mawe, lakini tuna mazao. Tunalima korosho, 90% ya korosho zetu tunaziuza raw nje. Wenzetu kule wanapata kazi ya kusindika, lakini na ile byproduct pale wanatengeneza mvinyo. Sisi kazi yetu ni kulima na kuwapa watu, lakini tunazalisha mahindi ya kutosha, tunauza mahindi punje. Wenzetu kule wanasindika na byproduct tunatengeneza vyakula vya mifugo na vitu vingine. Sisi tumebaki kama tulivyo. Mheshimiwa Spika, tunazalisha pamba, lakini bado sisi hatujaweza kujitegemea. Tunasubiria suti za Uturuki hapa tununue 400,000 na kuendelea. Kwa hiyo tuna kitu cha ziada cha kufanya ili tuone tu kwamba viwanda vyetu na vitatusaidia Watanzania kuondoka kutoka hapa. Mheshimiwa Spika, viwanda vina kazi kubwa sana kwa Watanzania. Kuna nguvu kazi kubwa sana ya Watanzania. Vijana wetu asilimia kubwa, kwa mfano watu karibu 800,000 kila mwaka wanaingia kwenye soko la ajira. Sehemu pekee ambayo inaweza kuabsorb nguvu kazi ni viwanda. Hakuna sehemu nyingine ambayo tunaweza tukawapeleka vijana wetu kama hatutakuwa na viwanda. Kwa hiyo uwekezaji ni serious, tufikirie namna gani tuongeze budget ya wizara hii ili uweze kuwekeza kwenye viwanda vidogo vidogo na viwanda vikubwa viweze kuajiri Watanzania, lakini viweze kuongeza thamani ya mazao ya Watanzania na Watanzania wapate faida. Mheshimiwa Spika, swala langu lingine ni kwenye kulinda viwanda vyetu vya ndani. Mheshimiwa Spika, ni kweli tunahitaji wawekezaji katika viwanda, lakini ni wapi tunataka tuwashawishi wawekezaji?
Kama kuna viwanda vidogo vidogo vya kusindika, viwanda vidogo vidogo ambavyo Watanzania local content wanaweza wakafanya kazi, tukawaleta wawekezaji ambao wenzangu wamekwisha kusema, wawekezaji ambao tunawajengea mazingira. Kuna grace period ambao hawalipi kodi ya nchi, kuna fursa, kuna incentive nyingi tunawapa, alafu wanakuwa washindani wa viwanda vyetu vya ndani. Kwa mfano nitoe mfano, tunazalisha simenti, kwa mfano Tanga Cement, Mheshimiwa Spika, raw material yote iko hapa. Tanga Cement iko pale, inazalisha simenti kwa full capacity ya kwake na gharama zote, lakini kuna kiwanda kingine cha Mchina pale cha Maweni Limestone, inatoa simenti ya Huangzing nafikiri, ambayo huko mitaani bei yake iko chini kuliko Tanga Cement. Lakini kitu gani kinafanyika? Hawa wenzetu wana hiyo grace period na misamaha ya kodi kodi, lakini wanaajiri wa Tanzania. 80% ya Watanzania wanaoajiriwa pale ni wale wanaofanya kazi kwa muda. Wachache sana ndio wameajiriwa kama wafanyakazi wa kudumu. Mheshimiwa Spika, kwa hiyo ajili hiyo wale wafanyakazi hawako pensionable, hawana pension, hawalipiwi bima ya afya na hawaishi kwa vibarua. Ina maana wana mkataba wa kufanya kazi miezi 6, ikiisha wana renew tena kuendelea kwa vibarua. Kama aliajiriwa kama Justina Rahi, akirudi anaenda kuajiriwa, anabadilisha jina, anakuwa Amina Hamisi. Lakini badala yake watakuwa wamefanya kazi hata miaka 10, watatoka pale wamezeeka na watakuwa hawako pensionable. Kwa hiyo serikali inaomba muangalie, tuendelee kuencourage viwanda vyetu vya ndani na tuangalie msururu wa kodi katika viwanda vyetu wenyewe vya ndani. Tukiweka ushindani na wenzetu wa nje hawa, sisi vitu product ya viwanda vya kwetu bei yake itakuwa juu ukilinganisha na wenzetu hawa ambazo wana incentive. Pamoja na Mheshimiwa Naibu Spika, tuna vitu kama chumvi tunaagiza kutoka nje, wakati sisi tuna chumvi yetu hapa ya kutosha, na utaona tu kwamba chumvi hiyo itakuja letwa huku ndani itauzwa kwa bei ndogo. Sasa tubadilike, tuache kuingiza chumvi kutoka nje, pamoja na vitu vyote ambavyo huku ndani vinazalishwa na vinazalishwa na tuweze kuvilinda ili kwamba visizalishwe kwa gharama kubwa, na vitu vinavyotoka nje vipewe masharti ambavyo visiue viwanda vya ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme tu kwamba tuna viwanda vyetu vya mbolea. Viwanda vya mbolea vinatakiwa visaidiwe. Tumeona impact kubwa ya serikali kuweka ruzuku katika mbolea. Kabla ya ruzuku, Watanzania walikuwa wanatumia mbolea kwenye tani 400,000 mpaka tani 600,000. Lakini toka ruzuku ya serikali imewekwa, matumizi ya mbolea impact yake imeongezeka mpaka tani milioni 1. Hii impact yake tutaiona katika uzalishaji wa mazao. Ina maana nchi yetu itazalisha mazao mengi kuliko ambavyo isingekuwa na mbolea. Kwa hiyo naomba tu serikali iendelee kuwekeza kwenye kiwanda cha Minjingu, kwenye kiwanda cha Intracom. Ruzuku ya serikali imeonyesha faida kubwa sana kwa wakulima wa Tanzania, na niendelee kuomba tu kwamba ruzuku iendelee kuongezwa viwandani na viwanda vile viendelee kupewa mtaji. Mheshimiwa Naibu Spika, wenzangu wamesema sana kuhusu Liganga na Mchuchuma. Mimi siwezi kusema sana, lakini niseme tu kwamba hivi kwa nini tunaendelea kufanya mazungumzo zaidi ya miaka 30? Tunaendelea kufanya mazungumzo na mwekezaji. Mimi ingekuwa ni mawazo yangu, imefikia muda wa serikali yetu ya Tanzania sasa kuchukua maamuzi magumu, kwa sababu tumekwisha kufanya kazi kubwa ikiwepo kufidia. Nchi yetu imeshatoa bilioni 15 pale, Mheshimiwa Spika. Na huyu mwekezaji wa China ndio nilikuwa najaribu kuona pengine ameona mradi kwake sio viable. Kwao wana tani zaidi ya bilioni 20 ambazo ziko pale kama reserve. Sisi labda kwetu kuna tani 130, pengine ameona kwake sio viable. Kwa hiyo tutaendelea kumbembeleza mpaka lini? Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu imetekeleza miradi mikubwa sana. Mfano mmoja wapo ukiwa mradi wa...
Asante Mheshimiwa.
Nakushukuru sana, naunga hoja mkono.
Mheshimiwa, orodha ya serikali imebadilika. Dakika 5, Mheshimiwa Kasekenya dakika 5.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nitumie kupongeza sana wizara kwa hotuba nzuri, lakini pia nitumie nafasi hii kupongeza Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwenye upande wa uwekezaji na biashara kwa ujumla nchini. Na mimi ningependa kujikita kwenye eneo moja tu. Kwanza kuweza kuliambia bunge lako tukufu na wabunge kwa ujumla kazi kubwa ambayo imefanyika katika eneo hili ili kuboresha biashara kama roho na injini ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia katika miaka hii mitatu au minne ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan amechukua nchi, tumejifunza mambo mengi na makubwa.
Mfano, miradi iliyokuwepo 2020 ilikuwa 207, leo tuna miradi ya kibiashara karibu 449. Ajira zilikuwa 17,000, leo ziko 234,000. Lakini uwekezaji ilikuwa ni trilioni 2. Ndani ya miaka mitatu umefika trilioni 14. Hii ni kazi kubwa sana imefanyika ambayo inastahili pongezi. Na kwenye upande wa sekta yetu ya uchukuzi, nasimama kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wetu, kazi kubwa ambayo rais wetu anafanya ni kutransform nchi sasa kuipeleka mbali zaidi. Kwa mfano, kwenye upande wa bandari, mpango wa miaka 10 iliyopita ilikuwa ni kwamba itakapofika 2025 angalau 2030 tufike angalau mzigo metric tons milioni 25. Lakini hivi ninavyozungumza tumeshafika milioni 24. Na alipokea nchi ikiwa na mzigo tani milioni 18. Kwa hiyo unaweza kuona hata ile lengo sasa tunaanza kuliangalia upya kwa sababu anakimbia kuliko uhalisia. Na yako mengi ambayo ameyafanya. Lakini dhamira yake ni nini? Ni kuhakikisha kwamba Tanzania inanufaika na uchumi wa kijiografia, lakini pia inaongoza kwa re-export. Kama wenzetu wa Dubai hawatengezi magari, lakini magari mengi yanaagizwa kutoka Dubai. Lakini pia kuwa kituo kikubwa cha biashara kwenye na huduma kwenye ukanda wetu wa East Africa pamoja na SADC. Na nini tumekifanya tunapozungumza? Kwa mfano, Air Tanzania, Mheshimiwa Naibu Spika, ilikuwa haifanyi safari zake upande wa Kongo, ambayo karibu wabunge wengi sana hapa wamezungumza, na yuko mbunge mmoja ameenda mbele zaidi akasema pengine hatuko serious. Hivi ninavyozungumza, Air Tanzania tumefungua na inafanya safari zake Lubumbashi, inafanya Ndola, na tunakwenda kufungua Goma pamoja na Kinshasa. Lakini hivi ninavyozungumza tunajenga reli ndefu kuliko zote barani Afrika yenye urefu wa kilomita zaidi ya 2500. Hii halikuwahi kufanyika, na reli hii inakwenda mpaka Kigoma kama tulivyosema wakati wote. Ikifika Kigoma tunaweka meli za kutosha katika ziwa Tanganyika, lengo twende Kongo. Kwa hiyo serikali iko serious kuliko wakati mwingine wowote. Lakini tunapounganisha reli yetu inayotoka pale Uvinza, Gitega, Msongati inakwenda mpaka Kongo, yote hiyo maana yake tunaiwinda Kongo tuweze kuifikia vizuri zaidi, na tayari tupo kwenye hatua za manunuzi kwenye eneo hilo. Lakini Mheshimiwa Spika, kama haitoshi kwenye upande wa SGR, upande wa reli, Tazara inakwenda kufumuliwa na kuboreshwa upya. Ilipotengenezwa miaka hiyo ilikuwa ni kubeba mzigo wa tani milioni 5. Leo tunakwenda kuongeza uwezo wa reli yetu ili iende mpaka Pilimposhi, ifike Kolwezi na Lubumbashi. Kote huko ni Kongo. Kwa bado tuko serious kama serikali, na maono ya rais wetu ni ya juu kabisa katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Na kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Spika, tunafahamu huwezi kufanya biashara bila kuwa na miundombinu imara, haiwezekani. Ndio maana kwenye meli serikali hii imewekeza takriban trilioni 1, haikuwahi kutokea. Moja, kujenga kiwanda kikubwa cha kutengeneza meli pale Tanganyika. Mbili, kujenga meli kubwa kuliko zote ya tani 3500 katika ziwa Tanganyika, kujenga meli kubwa kuliko zote ziwa Victoria, lakini pamoja na kukarabati meli mbalimbali zilizopo katika ziwa Tanganyika na ziwa Victoria na ziwa Nyasa. Hapo sikuzungumza kwenye kazi kubwa ya upande wa bandari. Tunaboresha bandari zetu, tumefanya uboreshaji mkubwa kule Ujiji, tunafanya uboreshaji mkubwa Kemondo, Bukoba na North Mwanza. Sasa hivi wakandarasi wako site kwenye bandari ya Mbamba Bay, lakini kama haitoshi tunafanya maboresho makubwa bandari ya Dar es Salaam. Na kwa kuwa bandari ya Dar es Salaam miaka ya baadaye hatutaweza kuongeza zaidi, tunakwenda kujenga bandari ya Bagamoyo, tunakwenda kujenga bandari ya Kisiwa Mgao mkoani Mtwara.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Yote hii ni kuhakikisha kwamba ili biashara ifanyike lazima tuwe na miundombinu mizuri zaidi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Mheshimiwa Kasekenye, jiandae Mheshimiwa Kitila, jiandae Mheshimiwa Bashe, jiandae Mheshimiwa Mwigulu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kuunga mkono hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa sana anayoifanya, kwanza ya kuweka uwekezaji mkubwa sana kwenye hii sekta, lakini pia kwenye sekta ya miundombinu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Viwanda kwa hotuba nzuri, lakini pia na mipango mizuri sana ambayo ameiainisha kwenye hotuba yake. Mheshimiwa Naibu Spika, nitajikita kwenye sekta moja tu ya miundombinu na hasa barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, nimewasikia wachangiaji wengi wakiwa wanaunganisha ama wanaunganisha biashara lakini pia na usafirishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, ni zaidi ya 70% ya bidhaa zote hupita kwenye barabara. Na World Bank wanasema kama ingekuwa ni mwanadamu, barabara ndo mirija ya damu. Kwa hiyo ili ufanye biashara yoyote lazima uwe na miundombinu bora sana. Na Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la uzalishaji ambako kunazalishwa, ili ufike kwenye soko unahitaji barabara, na barabara ambazo ni imara, iwe ni soko la ndani ama la nje. Ukiwa na miundombinu mizuri, Mheshimiwa Naibu Spika, unavutia wawekezaji, lakini unapunguza muda wa usafiri na usafirishaji, unapunguza gharama za bidhaa, kwa sababu kama kuna miundombinu migumu hata gharama za bidhaa unakopeleka huko zitakuwa ngumu. Lakini pia inapunguza matumizi ya mafuta kwa watu wenye magari. Barabara zinaunganisha vijiji na wilaya, lakini zinaunganisha miji na majiji, majiji na majiji. Lakini pia ndio zinazotoa mazao shambani na kuyafikisha viwandani. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kulifahamu hili, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ameamua kuifungua nchi na kuiunganisha Tanzania na nchi zinazotuzunguka kwa kujenga miundombinu bora kabisa ili Tanzania ifanye biashara na mataifa hayo, lakini pia kutumia faida ya eneo letu kijiografia. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan inaendelea kujenga, inajenga na ina mipango ya kujenga barabara za kiuchumi na za kimkakati ambazo kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapoongea sasa hivi tumejenga barabara ya Sumbawanga Kasanga Port kwenda DRC, Sumbawanga Matai Kasesya kwenda Zambia, ambayo itapunguza sana foleni ya wafanyabiashara pale Tunduma. Mpanda Ikora Karema kutoka Mpanda tuko kwenye mpango na muda wote tunaanza kuijenga Nyakanazi Kakonko Kibondo hadi Kasulu kwenda Manyovu kwenda Burundi. Mheshimiwa, tuko kwenye ujenzi, lakini tuna Kibondo Mabamba kwenda Gitega kwa makao makuu ya Burundi, Lusahunga Rusumo tunarekebisha hiyo barabara, lakini kuna Mrongo kwenda kutoka Uganda kwenda Kayanga ambayo itaunganisha na upande wa Burundi. Lakini sasa hivi Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wetu ni kujenga barabara kutoka Songea Likufusi kwenda Mkenda kwa ajili ya kuunganisha na Msumbiji kaskazini. Lakini pia tuna barabara ya Tunduma Mpemba kwenda Malawi ambayo tayari imeshakamilika. Mheshimiwa, tunachofanya ili kurahisisha biashara, Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Ujenzi imepunguza vituo vingi sana vya yale magari yanayosafirisha kwa sababu ilikuwa ni kikwazo kikubwa kwa wafanyabiashara, zile transit goods. Kwa hiyo sasa hivi vipimo vimepunguzwa, lakini pia tunajenga miundombinu ambayo ni rafiki sana kwa wafanyabiashara, ambayo tunasema ni weigh in motion, mizani ambayo wakati gari inatembea ndio inapopima, na hiyo ndio ilikuwa ni kikwazo kikubwa sana kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo ni mizani ya kisasa ambayo Mheshimiwa Samia ameamua kuijenga. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kutambua changamoto kubwa ya wafanyabiashara ambao wengi wanacheza na muda, kwa mfanyabiashara muda ni mali, ndiyo maana Dkt. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuboresha majiji yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, wewe ni shahidi, pale jiji la Dar es Salaam anajenga miundombinu mingi sana ili kupunguza muda wa wafanyabiashara BRT 1, 2 mpaka 3.
Asante Mheshimiwa Kasekenya.
Mheshimiwa Naibu Spika, bypass na outer ring za hapa zinaendelea kujengwa.
Mheshimiwa, asante, muda wako umekwisha.
Naomba kuunga hoja. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kitila, jiandae. Mheshimiwa Bashe, jiandae. Mheshimiwa Mwigulu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru na mimi kwa nafasi hii na nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa hotuba yake nzuri ambayo imeakisi kikamilifu kabisa vipaumbele vitano ambavyo katika mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano 2021 mpaka 2025. Nataka nitumie nafasi hii kujibu baadhi ya maoni na hoja za waheshimiwa wabunge kwenye maeneo matatu yafuatayo. Kwanza ni ushauri. Tumepokea ushauri wa kuongeza Jitihada katika kuvutia uwekezaji kwenye eneo la viwanda, na niwatoe tu wasiwasi waheshimiwa wabunge kwamba kwa sasa kwa kweli miradi mingi ambayo inasajiliwa na TIC ni kwenye eneo la viwanda. Kwa mfano mwaka jana miradi 526 iliyosajiliwa na TIC, miradi 237, asilimia 45 ni kwenye sekta ya viwanda. Kwa hivyo sekta ya viwanda ndio inaongoza kwenye kuvutia eneo hili la uwekezaji. Eneo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kutaka kuwatoa hofu waheshimiwa wabunge lakini wafanyabiashara ambao wamewasilisha hisia zao kupitia kwa waheshimiwa wabunge kuhusu swala la mradi wa uwekezaji pale Ubungo. Baadhi ya waheshimiwa wabunge na kwa kweli pamoja na wafanyabiashara wameonyesha hofu kuhusu uwepo wa mradi huu kwamba unakwenda kuua soko letu la Kariakoo. Kwao ni mradi ambao una changamoto hiyo. Niwatoe hofu kwamba kwanza mimi mwenyewe ni mbunge wa jimbo la Ubungo, kwa hiyo mradi unaofahamu vizuri na ni mradi muhimu sana. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, wewe unafahamu vizuri kwamba soko la Kariakoo kwa kweli lilianzishwa mwaka 1913 na likawa rasmi 1923, wakati huo governor akiwa ni Horace Byatt, governor wa kwanza kabisa wa kikoloni. Kwa hivyo ni soko la siku nyingi. Serikali ilikuja ikalifanyia maboresho maalum mwaka 1970, ndio ikawa katika structure ambayo tunaiona leo. Wakati huo idadi ya watu Dar es Salaam ilikuwa 357,000. Leo tunazungumzia Dar es Salaam watu zaidi ya milioni 6. Sasa haiwezekani soko la Kariakoo likabaki kama lilivyo au likabaki soko moja. Tunatarajia kipindi hiki tuwe na Kariakoo nyingine nyingi, ziwepo kule Mbagala, ziwepo Kigoma na maeneo mengine katika nchi hii. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana ambalo lazima tulizungumzie. Hapa tunapozungumzia ikikamilika SGR, mji wa Kigoma unatarajiwa kuwa a trading hub. Inamaanisha kwamba badala watu wa DRC na nchi zingine jirani kwenda Dar es Salaam kuchukua mizigo, watachukulia pale Kigoma. Sasa watafika tena, itapita watu kusema kwamba mtaua Kariakoo kwa sababu ya kuweka trading hub pale Kigoma. Kwa hiyo hiyo haipaswi kuwa hivyo. Lakini eneo la pili pale tuna nini? Tuna mambo matatu. Kwanza kutakuwa na maduka ya jumla na rejareja. Tunazungumzia maduka 1860. Na tunapozungumza, Mheshimiwa Naibu Spika, tayari maduka 985 yameshachukuliwa na wafanyabiashara. Na nitaeleza baadhi ya wafanyabiashara gani. Kutakuwa na maonyesho ya biashara, lakini pia kutakuwa na sehemu ya kuhifadhi maghala ya kuhifadhi mizigo pale na forodha. Sasa tumechukua hatua gani? Kwanza, tunapovutia uwekezaji katika nchi, mambo mawili ya msingi. Moja, hatuwezi kubagua mataifa tukasema taifa hili lije, taifa hili hapana. Lakini pili, lazima tulinde maslahi ya Watanzania. Na katika uwekezaji huu tumelinda maslahi ya wafanyabiashara wa Tanzania. Na juu tulikuwa nao, tulikaa tulizungumza nao vizuri tu. Serikali imeweka utaratibu kwamba pale maduka yatakayochukuliwa asilimia isiyopungua 95 lazima maduka yale yachukuliwe na Watanzania. Huu utaratibu umewekwa kimkataba na mwekezaji anafahamu. Na ndio maana tunapozungumza leo katika maduka 985 ambao wamechukuliwa na wawekezaji na wafanyabiashara mbalimbali, wale wageni ni watu 15 peke yao. Watu 965 ni Watanzania. Wageni waliobaki ni hayo wageni ambao hawazidi wageni 15. Kwa hivyo serikali imeweka utaratibu mzuri, wafanyabiashara wanafahamu, na mimi nitoe wito na kuwahamasisha wafanyabiashara wa Kitanzania waende pale wakachukue nafasi za kufanya biashara, wakiwemo baadhi ya waheshimiwa wabunge ambao wanafanya biashara pale. Kuna fursa kubwa ambazo tukafanya biashara. Kwa hivyo Watanzania tuwatoe wasiwasi kwamba ni muhimu sana iwe katika maeneo hayo. Eneo la tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala la export. Mheshimiwa mbunge mmoja ameeleza hapa, nadhani Mheshimiwa Luhaga Mpina, kwamba export zimeshuka. Na tunaposoma takwimu, tuzisome takwimu vizuri na uzisome kwa ujumla wake. Takwimu ambazo tunazo, serikali, World Bank na mataifa mengine mbalimbali, mashirika mengine mbalimbali. Mwaka 2000 mauzo ya bidhaa za Tanzania nje ya nchi yalikuwa na thamani ya dola za Marekani milioni 935. Miaka 20 baadaye Tulikwenda bilioni 6.4 mwaka 2020. Takwimu za mwaka jana, mauzo ya bidhaa za Tanzania nje ya nchi yana thamani ya shilingi dola za Kimarekani bilioni 8.2. Sasa unaposema yameshuka, yameshuka kivipi? Na katika mauzo haya bidhaa za kilimo zinachukua nafasi muhimu sana katika mauzo ya bidhaa zetu nje ya nchi. Kwa hivyo, Waheshimiwa Wabunge, tunapotoa takwimu tuzitoe takwimu vizuri, na kama inakuwa kidogo changamoto, kuna wataalamu waulize, watakusaidia kuchambua ili upresent takwimu vizuri. Kwa hiyo niseme wazi kwamba takwimu ambazo Mheshimiwa mbunge amezitoa sio sahihi, sahihi ni hizi hapa.
Taarifa.
Ya mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, ya mwisho nimtoe wasiwasi Mheshimiwa Askofu mbunge wa Kawe kwamba dira ya maendeleo, dira ya taifa ambayo tunaiandaa kwa sasa kuelekea mwaka 2050 itazingatia yote ambayo wamesema, itakuwa ni dira ya maono kamili, na waheshimiwa wabunge ni waahidi kwamba kabla bunge halijaita kutakuwa na semina ama mkutano wa pamoja ili waheshimiwa wabunge wapate nafasi ya kutoa maoni yao katika dira hii kabla ya kuingiza humu ndani.
Mheshimiwa Waziri, endelea.
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nitaka kutoa ufafanuzi huo, naomba na mimi niunge mkono hoja. Asante sana.
Mheshimiwa Bashe, jiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa fursa. Cha kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. La pili nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa hotuba nzuri ambayo imekuwa na clarity, na niseme naunga mkono hoja. La tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwanza kuwashukuru waheshimiwa wabunge ambao wametoa maoni yao na yale ya ushauri tutayachukua, especially kwenye eneo la coordination. Tunaendelea kujenga msingi imara kati ya Wizara ya Kilimo na Wizara ya Viwanda na Biashara katika eneo la ushirikiano, na hotuba hata ya waziri imeonyesha mfano eneo la viwanda vidogo, mmeona tunavyoshirikiana, watu wa TEMDO, watu wa bodi ya sukari, Wizara ya Kilimo inatoa fedha, tunashirikiana pamoja kuzalisha hivi viwanda, na si muda mrefu naamini kwamba mwekezaji aliyoko Simiyu atapata kile kiwanda kidogo na tutamsupport. Tumekubaliana ndani ya Wizara ya Kilimo na Wizara ya Viwanda kwamba tutamsapoti mwekezaji huyu kuwa model farmer ambaye ana process sukari mwenyewe kutoka miwa kuzalisha sukari. Eneo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna hoja ya viwanda vya chai. Cha kwanza, chai tuna changamoto, ni global case, ni issue ya dunia, lakini serikali inachukua hatua zipi? Kati ya viwanda 24 tulivyonavyo katika nchi, viwanda 7 vimefungwa. Na viwanda hivi 7, vitatu ni vya Mohammed Enterprises, viwili ni vya DL Group, kimoja tuna ki-unlock. Namshukuru mbunge wa Lupembe, na nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, dhana ya kuamini kwamba wakulima wetu wadogo hawawezi kurun viwanda imeweza kuwa proven wrong katika eneo la Lupembe. Mkulima mdogo aliyekuwa anapeleka chai kiwandani na kutokulipwa alituomba tumpe leseni ya yeye kuendesha kiwanda. Mwanzo alianza kuchakata chai yake na ya wakulima wadogo wenzie, na alikuwa anaifunga kwenye mifuko ya kilo 50. Leo anafanya proper branding na chai yake inaitwa Chai Imara, na ameshaanza kuuza vizuri, na serikali tutamsupport kurun kiwanda chake vizuri. Tutamlipa Do Mercantile investment aliyofanya ili aondoke kwenye kile kiwanda, kile kiwanda kishikiliwe na wakulima wadogo. Mheshimiwa mbunge wa Lupembe alitaka kujua tunajenga viwanda vingapi. Mpango wa serikali tutajenga viwanda 7, na mwaka ujao wa fedha tunaanza na viwanda viwili. Tumeanza kufufua shamba la chai la Kilolo ambalo liko katika wilaya ya Iringa. Tumeshatoa fedha ya kufufua na sasa tumefunga weathering machine tukishirikiana na development partner, na Julai tutanunua kiwanda cha C2C na kiwanda cha Orthodox Tea ili wakulima wa pale waweze kuexport chai na kuuza black tea wenyewe. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la pili nataka nichangie kwenye eneo la export. Amesema Mheshimiwa Kitila, ni vizuri tukiwa tunachukua takwimu tuchukue 360. Waziri wa Viwanda kwenye kitabu chake hiki amefanya selected market, amechagua masoko matano tu kuyaonyeshea takwimu, na amechagua soko la AGOA, amechagua soko la Free Trade Africa, amechagua soko la EU, amechagua soko la UAE. Ni selected market, na anaporipoti export anaripoti export kwa ujumla, lakini hapa kachokoa mifano ya masoko matano ambayo kati ya matano masoko manne tumeanguka Export yetu haina maana kwamba export docket yote imeanguka. Na unapochukua data za kuangalia export, ni vizuri uchukue data za source kwa maana ya eneo ambalo export ina originate, chukua data za TRA, chukua data za Central Bank na za National Bureau of Statistics ili uweze kuinform umma juu ya takwimu sahihi za data. Eneo la tatu ambalo nataka niongelee ni kuhusu alizeti. Mheshimiwa Spika, ni kweli tuna import mafuta ya kula na ni disincentive kwa wakulima wetu. Tunachukua hatua gani kwa mwaka ujao wa fedha? Hatua ya kwanza tunayochukua, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba kama serikali tumepeleka mapendekezo Wizara ya Fedha kuchukua measure mbili.
Mheshimiwa Mpina, nakuomba ukae.
Measure ya kwanza, tunataka tuanze utaratibu wa quota importation, kwamba mafuta yatakayoingia ndani ya nchi ni gap tu ukikompea na kile ambacho viwanda vyetu vya ndani vinazalisha. La pili, tumepeleka mapendekezo, tunajadiliana na Wizara ya Fedha, tutaongeza kodi na bunge lako tukufu likipitisha kwenye crude oil, kwenye semi refined oil na refined oil ya palm oil inayotoka nje, ili kuwalinda wakulima wetu wa ndani waweze kuzalisha sana. Uzalishaji wetu wa alizeti sasa umeongezeka. Mwaka jana wakulima wamezalisha sana alizeti, mwaka huu kidogo wamepata disincentive kwa sababu ya bei ya mafuta. Eneo la mwisho ambalo nataka niongelee, Mheshimiwa Spika, ni eneo la mbolea, na naomba tu niijibu hii hoja specific kwa Mheshimiwa Mpina, ameirudia mara mbili ndani ya bunge lako tukufu. Ni hivi, ruzuku ya mbolea anachukua absolute number kwamba mfumo wa usajili umesajili wakulima milioni 3, waliofaidika na mbolea ya ruzuku ni 25% tu. Ni wrong analysis, kwa sababu mfumo wa ruzuku umefocus mbolea selected DAP, urea, CAN, SA na NPK kwa ajili ya mazao ya mahindi na mazao ya chakula. Kwenye database ya usajili wa wakulima tumesajili wa korosho, hawatumii urea wala DAP. Kwa hiyo unapoenda kuchukua data hiyo unapotosha umma.
Naibu Spika, taarifa.
Unapoenda kuchukua data za
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mpina, nimekuomba ukae, na ndio maelekezo ya kiti.
mkulima, unapoenda kuchukua data za ruzuku ya mbolea ya tumbaku haimo. Unapoenda kuchukua ruzuku ya data ya pamba, data za usajili wa wakulima, tunasajili wakulima wote, lakini sio kila mkulima anafaidika na measure iliyotolewa na serikali ya ruzuku. Kwa hiyo 25% anaowaona ni wakulima wa mazao ya chakula. Na utumiaji wetu wa mbolea, Mheshimiwa Naibu Spika, ukichukua kwa takwimu za miaka mitatu umetoka wastani wa tani 350,000, mwaka huu Juni tutafika tani 900,000. Lengo letu ni kufika tani milioni 1 ya matumizi ya mbolea ili pa hekta tuweze kufika kilo 50 kwa wakulima wa mahindi, wakulima wa mpunga na mazao ya chakula. Hilo ndio lengo la serikali. Na kwa nini serikali inatoa ruzuku? Inatoa ruzuku kwa sababu tatu. Matumizi ya mbolea yana mambo matatu: yana affordability, availability na swala la knowledge. Affordability ndio serikali inachokichukua sasa, inapunguza bei. Availability ndio tunaongeza mtandao wa wasambazaji, na swala linalofuatia ni swala la uelewa. Leo ukija kwangu Nzega, hawatumii mbolea ya kemikali, wanataka watumie mbolea ya samadi. Kwa hiyo ni vizuri hili jambo tukalitazama kwa mpazano mkubwa. Na uzalishaji wa chakula kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu tumefika tani milioni 20 ya chakula katika nchi yetu. Msimu huu wa kilimo tunatarajia tutafika tani milioni 24 ambayo is a record, hatujawahi kupata. Mwisho, Mheshimiwa Spika, tumeanza kuuza mazao na hivi sasa tumeanza kuuza unga. WFP wametaka mahindi, tumewaambia chakula mnachopeleka Malawi pelekeni unga. Sasa hivi tunasaga unga kwenye viwanda vyetu, na jana tumesaini makubaliano na DRC Congo kupeleka mahindi zaidi ya metric tons 500,000 na tunauza kwa dola, sio shilingi. Kwa hiyo nataka niwaombe wakulima Nimeanza kupokea message, si muda mrefu tutatangaza bei elekezi ya mahindi na wakulima kuanza kuuza kupitia NFRA.
Mheshimiwa Waziri, muda wako umekwisha.
Nawashukuru sana.
Mheshimiwa Mwigulu, jiandae. Mheshimiwa Naibu Waziri Kigahe, jiandae mtoa hoja.
Mheshimiwa Naibu Spika, na kushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia maeneo ambayo yamejitokeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naunga mkono hoja, na la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, tumezipokea hoja ambazo waheshimiwa wabunge wamezitoa, na niwaombe waheshimiwa wabunge zile hoja zote ambazo zinahusisha masuala ya hatua za kikodi waridhie kwamba tumeyapokea, na tarehe 25 na tarehe 26 tutakuwa na kikao cha wadau wote kwa ajili ya kujadili hatua mpya za kikodi, na Mheshimiwa Naibu Spika, tutazileta bungeni hapa kwa ajili ya mjadala kabla hazijapitishwa kwa ajili ya kutumika kama sheria mpya za kikodi. Mheshimiwa Naibu Spika, nilisema katika kipindi ambapo nilikuwa najibu maswali na narudia tena, masuala haya ya kikodi ni masuala ya kisheria, ni masuala ya kisheria, na kila hatua ambayo tunaipitisha kama bunge inapokwenda kwenye hatua za kutekelezwa ni sheria ambayo kila mtu anatakiwa aifuate. Wenzetu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania na taasisi zingine zote hapa nchini zinazokusanya kodi hazitungi sheria, zenyewe zinatekeleza sheria. Kwa hiyo tunapojadili muda huu na tunaelekea kwenye kujadili sheria ya fedha ambayo itakuwa na hatua za kikodi, itakuwa ni muda mwafaka sana wa kujadili sheria zote zile ambazo tunaona zina ukakasi kuweza kuzifanyia kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, ni jambo la msingi pia hilo tukakubaliana, na tunaandaa sisi kama watu wa Wizara ya Fedha kuanzia tarehe 1 tutakuwa na semina ambazo zitafanywa kwa wabunge ili tuweze kuelewana kwenye haya masuala ya kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna aina nyingi za kodi. Mojawapo, bila kutaja kwa mtiririko wake, tukitaja kwa makundi ya walipa kodi, tuna kundi la walipa kodi linaitwa wafanyakazi, wanakatwa kwenye mishahara yao. Hili ni kundi ambalo ulipaji wake hauna kelele, pale anapopokea inakuwa imekatwa kodi. Na hawa wamegawanyika kwenye makundi mengi tu. Kuna wafanyakazi ambao kipato chao ni kidogo sana, wanalipa kodi 100%. Kuna wakati na kuna ambao kipato chao ni cha wastani, na kuna wale ambao kipato chao kina unafuu, wanalipa kodi 100%. Na hizo kodi zinakwenda kwenye shughuli za maendeleo, hazifanyi kazi ya familia za TRA, inakwenda kufanya kazi za maendeleo ya nchi nzima. Mheshimiwa Spika, tuna walipa kodi wadogo wapo, wanalipa kodi vizuri kabisa kabisa, wanalipa kodi. Na Mheshimiwa Spika, tuna kundi la walipa kodi wakubwa na tuna kundi la walipa kodi wanaolipa kodi, wanaokusanya kodi kwa niaba ya serikali, wale waliosajiliwa VAT. Kodi si ya kwake, si yeye anayelipa, yeye anatumika kama mkusanyaji wa kodi ya serikali. Sasa inatokea, Mheshimiwa Naibu Spika, mtu ambaye amekusanya kodi ya serikali anatakiwa aiwasilishe, sio yeye aliyelipa. Amekusanya kodi za walipa kodi wengine, yeye amekusanya kama wakala wa kukusanya, anatakiwa aiwasilishe serikalini. Inatokea mwezi wa kwanza hajawasilisha, mwezi wa pili hajawasilisha, mwezi wa tatu hajawasilisha, mwaka hajawasilisha, mwaka wa pili hajawasilisha, wa tatu hajawasilisha. Ametumia kodi ya walipa kodi wengine, kaichukua, anatembea anaonekana tajiri, kumbe kachukua kodi ambayo walipa kodi wamelipa. Watu wa aina hii, Mheshimiwa Naibu Spika, hata ipite miaka mingapi, huyu ni mwizi kama mwizi mwingine. Na mimi nikiwa waziri wa fedha, hawa lazima walipe kodi ili watoto wa maskini waweze kusoma. Hatutawaacha kwa sababu imepita miaka. Mheshimiwa Naibu Spika, lieleweke vizuri hili. Mtu ambaye amekusanya kodi kwa niaba ya serikali anatakiwa aiwasilishe kodi hiyo serikalini. Hii haina mwezi, haina mwaka, anatakiwa aiwasilishe kodi serikalini. Na hata Mheshimiwa Rais aliposema akiwa Kagera, Alikuwa anaongelea walipa kodi hawa wadogo wadogo, hawa wanasumbuliwa, walipa kodi wadogo wadogo hawajui hata kutunza takwimu. Lakini mtu ambaye ni mlipa kodi mkubwa, amesajiliwa VAT, amekusanya kodi ya serikali kwa niaba ya serikali, amechukua fedha ya Watanzania ambayo inatakiwa ikajenge madarasa, ikatoe dawa mahospitalini, ikasomeshe watoto wa maskini, ikajenge barabara. Hawezi kuigeuza, hiyo ni fedha yake. Tutaenda naye sambamba hata kama imepita miaka ya kutosha. Ni lazima ailipe. Na waheshimiwa wabunge, tuelewane vizuri. Hii ni sheria. Sheria inasema mtu yeyote akikusanya kodi ya serikali anatakiwa aifikishe serikalini. Hawezi akawa mjanja kwa sababu amekwepa miaka miwili, miaka mitatu, kwamba yeye fedha ya serikali anaifanya hiyo ya kwake, na tumwangalie tu kwamba huyu ni mjanja. Hatuwezi tukafanya hivyo. Tutamkamata. Hatuwezi tukamwacha. Na mheshimiwa bunge alichangia kwamba tunapofanya hivi mimi ni chongewe chongewe. Nasema wakati mimi nikiwa waziri wa fedha, mtu yeyote anayekusanya fedha ya serikalini lazima aifikishe serikalini. Hatuwezi mtu mmoja akaonekana tajiri kwa kuchukua fedha za Watanzania alafu na kujigeuza yeye ni benki kuu akachukua fedha ya Tanzania, alafu mama wajawazito kule wakose dawa hospitalini, alafu wanafunzi wa vyuo vikuu wakose fedha. Tumwachie yeye aonekana ni tajiri kwa kukusanya fedha ya serikalini, kwamba amekwepa kwepa miaka miwili imeshapita, kwa hiyo asamehewe. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiwa waziri wa fedha, msamaha huo haupo.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jessica, kaa chini tafadhali.
Hatuwezi tukaendelea kuwaonea wafanyabiashara wadogo wadogo, tukaendelea Watanzania masikini kwa sababu hawezi kukwepa, alafu wengine wakakusanya fedha ya serikali tukawaachia. Hilo halipo. Yeyote ambaye anakusanya fedha ya serikali lazima ifike serikalini. Na Mheshimiwa Naibu Spika, ninachokisema hiki kwenye wakusanyaji nasema na kwa watumiaji. Hatuwezi tukakusanya fedha ya Watanzania maskini maskini hawa tukakusanya ikawa kubwa alafu mtu mwingine ajichotee. Hilo halikubaliki. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye kundi hili ninalosema lipo na la wale ambao wanakata rufaa kupinga maamuzi. Wapo wengine wako kwenye bodi za zabuni. Wapo hawa ambao wako kwenye bodi za zabuni kwa ajili ya utawala bora, tunawasikiliza, wanapata kusikilizwa hatua zote zile. Lakini na jambo lile lina kodi takriban trilioni 6.5 la wale ambao kesi zao zimeenda kwenye bodi ya zabuni, ziko trilioni 6.5. Kwa wale ambao wako kwenye bodi za zabuni trilioni 6.5, trilioni 3.2 uamuzi umeshafanyika. Kuna walioshinda na kuna wale ambao bodi ya zabuni imeelekeza wanatakiwa walipe. Wanatakiwa walipe. Kodi ya serikali inatakiwa ilipwe. Inatakiwa ilipwe ili tuweze kukamilisha miradi. Mheshimiwa Naibu Spika, tunajadili bajeti katika kipindi ambacho nchi yetu inajenga reli yenye urefu mkubwa kwenye nchi 5 duniani. Tanzania inaingia kwenye nchi 5 duniani zenye urefu mkubwa zaidi, zenye urefu mrefu zaidi wa reli. Nchi 5 duniani. Tanzania tunajadili bajeti katika kipindi ambacho Tanzania inatekeleza mradi wa bwawa la umeme ambao utakuwa na megawati za kutosha kwenye miradi ya mara moja, mojawapo ya mradi mkubwa sana. Tunajenga katika kipindi ambacho nchi yetu ina idadi kubwa zaidi ya wanafunzi wa vyuo vikuu ambao wanasoma kwa fedha za serikali. Tunajadili bajeti katika kipindi ambacho nchi yetu inatekeleza miradi mikubwa zaidi ya umwagiliaji kwa ajili ya kubadilisha maisha ya Watanzania walio chini. Kubadilisha maisha ya Watanzania walio chini. Tunapeleka zaidi ya bilioni 50 kwenye vijiji kubadilisha maisha ya Watanzania walioko vijijini. Hatuwezi tukatokea wale ambao walishapata neema ya kuchuma wakawa matajiri, alafu tukawaacha, alafu tukimbizane na wafanyakazi walimu wa shule ya msingi, sijui nesi, sijui wafanyabiashara wadogo wadogo, huku wale wakubwa wakiwa wanakusanya fedha ya serikali na kukaa nayo. Hili Mheshimiwa Naibu Spika halikubaliki. Na niwaelekeze mamlaka ya mapato Tanzania, wakati mimi nikiwa waziri, wala wasicheke na mtu yeyote anayekusanya fedha ya serikali na kuigeuza ni fedha yake binafsi. Lazima fedha hiyo iende kutekeleza miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, wale ambao wako kwenye rufani, baraza la rufani za kodi ni takriban trilioni 2. Tunawapa fursa hiyo ya kusikilizwa. Na Mheshimiwa Naibu Spika, swala la kulipa kodi ni wajibu, hii sio ombi.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Hii wala sio hisani. Mtu yeyote ambaye anatakiwa kulipa kodi ni wajibu, anatakiwa alipe kodi. Hata nchi zilizoendelea wanaweza wakacheka kwenye mambo mengine yote, wakachekeana kwenye siasa, lakini linapofika jambo la kujenga nchi, hapo halina mzaha, na ili hata sisi hatutafanya mzaha.
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naunga mkono. Na Mheshimiwa Naibu Spika, katika vipindi vyote ambavyo mimi nimekuwa na akili timamu, hakuna serikali ambayo imesikiliza sekta binafsi na kuwafanyia fair kama serikali ya awamu ya sita.
Mheshimiwa Waziri, muda wako umekwisha.
Inawafanyia fair kwa kiwango ambacho hata mtu ambaye fedha yake nyingi imekusanywa zaidi, rais anaelekeza arudishiwe. Utapata wapi mamlaka ambayo inalinda sekta binafsi kama hiyo? Lakini hii hai.
Mheshimiwa Waziri, umeshaeleweka. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, umeshaeleweka na muda wako umekwisha. Cha msingi hizo trilioni 3 mlokubaliana zilipwe, zilipwe. Asante. Mheshimiwa Kigahe. Mheshimiwa Mpina nakuomba ukae. Mheshimiwa Kigahe, jiandae mtoa hoja.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia katika hoja hii muhimu. Kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia katika kujadili bajeti hii muhimu siku hii ya leo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna pekee nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuniamini kuwa naibu waziri katika wizara hii muhimu ya viwanda na biashara. Lakini kwa namna pekee Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii kumpongeza sana rais wetu mpendwa kwa kazi kubwa anayofanya kuhakikisha kuvutia wawekezaji katika sekta ya viwanda na biashara. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Daktari Isidori Philip Mpango, makamu wa rais, pamoja na waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, pamoja na naibu waziri mkuu Daktari Mashaka Doto Biteko. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna pekee nichukue nafasi hii kumshukuru sana waziri wangu, waziri mahiri Daktari Ashatu Kachwamba Kijaji, ambaye kwa kweli ni daktari wa kweli, mwalimu wangu, lakini pia dada yangu, kwa kuendelea kunielekeza na kunifundisha kazi na ili niweze kumsaidia katika nafasi hii ya naibu waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nichukue nafasi hii kulishukuru bunge lako, kumshukuru Mheshimiwa Spika wetu kwa kutuendesha vizuri katika shughuli mbalimbali hapa bungeni, lakini pia na wewe mwenyewe kwa kushirikiana na wenyeviti wetu wa bunge. Lakini pia kwa namna pekee nishukuru sana kamati ya kudumu ya bunge ya viwanda, biashara, kilimo na mifugo kwa kuendelea kufanya kazi nasi kwa weledi mkubwa na kutuelekeza katika shughuli mbalimbali. Lakini kwa namna pekee niwashukuru sana wabunge wenzangu wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa mnayofanya, lakini mahususi leo hii mnapochangia katika wizara hii muhimu kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii pia kuwapa pole Watanzania wenzangu kuhusiana na mvua kubwa zilizonyesha mwaka huu maeneo mengi kumetokea na maafa na uharibifu wa miundombinu. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa ametoa fedha nyingi kurekebisha miundombinu hiyo, lakini pia na wale ambao wamepata maafa maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii pia kumshukuru kwa sababu nami katika jimbo langu la Mufindi Kaskazini tulipata changamoto katika miundombinu ya barabara, lakini Mheshimiwa Rais ametusaidia na kutupa kuweza kurekebisha maeneo ambayo yalikuwa yameharibika. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi wenzangu na wapiga kura wangu wa jimbo la Mufindi Kaskazini kwamba nawakilisha vizuri na changamoto hizi tutaendelea kuzitatua kadri ambavyo zinatokea. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho nishukuru familia yangu kwa kuwa wamekuwa bega kwa bega nami katika kuhakikisha natimiza wajibu wangu katika majukumu yangu kama naibu waziri katika sekta hii ya viwanda na biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo, nichukue sasa nafasi hii na mimi kuchangia hoja hii muhimu ya hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, mahususi kwa kutoa ufafanuzi wa baadhi ya hoja ambazo zimetolewa na baadhi ya waheshimiwa wabunge katika mjadala huu wa leo. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze Kwa kusema kwamba katika hoja nyingi zilizotolewa, nyingi zimelenga katika kuhakikisha tunaimarisha sekta ndogo, kwa maana kuhakikisha wajasiriamali SMEs wanakuwa na kufanikiwa, na ndio historia inatuambia maendeleo yote duniani yametokana na kukuza sekta ndogo, biashara ndogo na viwanda vidogo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa takwimu zetu hapa Tanzania zaidi ya 95% ya biashara zote ni ndogo sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wa GDP wa sekta hii au biashara hizi ndogo sana ni zaidi ya 35%. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, zaidi ya 54% ya SME hizi ambazo ndio zinachangia maendeleo makubwa katika nchi hii zinafanywa au shughuli zake zinafanywa na kina mama na hasa kwenye maeneo la shughuli za kilimo, lakini pamoja na vijana. Mheshimiwa Naibu Spika, na ndio maana leo hii wabunge wengi wanachangia kuhusiana na kuhakikisha tunaimarisha uongezaji wa thamani kwa kuwa na viwanda vidogo, lakini pia kuboresha biashara ndogo kwenye maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, nakubaliana na Mheshimiwa wabunge, na ndio maana sisi kama wizara moja tumeanza kupitia sera yetu ya SME ambayo tunataka sasa iendane na mahitaji halisi ya sasa kwenye sekta hii ya viwanda na biashara. Lakini pili, Mheshimiwa Naibu Spika, tunajua umuhimu wa usalama na afya ya wananchi tunapozalisha bidhaa hizi katika viwanda vyetu vidogo. Na mahususi sasa nianze kuchangia kwenye hoja mbalimbali ambazo zilitolewa na Mheshimiwa Bunge. Moja hii ambayo Mheshimiwa Sichwale ameisema na wengine wamesema kwenye maeneo mbalimbali, bidhaa mbalimbali ikiwemo pombe kali na pombe nyingine. Mheshimiwa Naibu Spika, atakuwa shahidi na yeye kwamba tayari timu yetu ya viwanda na biashara kwa maana SIDO na TBS washatembelea maeneo mbalimbali ikiwemo mkoa wa Songwe na kule Momba wameenda. Moja ya kazi tulikuwa tunafanya ni kuhakikisha tunaanza kuwasaidia wazalishaji wadogo, kwanza kuwa na maeneo sahihi ya uzalishaji kwa maana ya majengo na kadhalika, lakini pili kuwapa elimu ya kuzalisha kwa ubora. Sasa tumeshatenga zaidi ya milioni 300 zinatumika kwa ajili hili, si tu katika bidhaa hizi za pombe, vinywaji vikali, lakini pia katika bidhaa zote kwa wajasiriamali wadogo. Kwa SIDO na TBS wanashirikiana na serikali imetoa fedha zaidi ya milioni 300 ambazo zinalipiwa kupata nembo ya ubora kwa wazalishaji wadogo. Lakini kinachoenda kufuata sasa ni hizi sasa teknolojia sahihi na rahisi ambazo kupitia shirika letu la utafiti na maendeleo ya viwanda TRIDO tutaenda sasa kuwapa wale ambao watakuwa tumewafundisha namna kuzalisha ili wawe na mitambo midogo midogo, moja ya kuweza kufanya distillation ya hizi pombe kali ili kulinda usalama wa wanywaji au watumiaji wa bidhaa hiyo. Kwa nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge kwamba baada ya tathmini hizi lengo kubwa itakuwa sasa kusaidia au kubuni mitambo midogo ambayo tutawasaidia wazalishaji wa pombe pale Momba na maeneo mengine ili waweze kuzalisha vinywaji hivi vikali kwa bei kwa usalama, lakini pia tunazingatia ubora na usalama wa afya za walaji. Lakini zaidi katika eneo hili Mheshimiwa Naibu Spika, wizara inahakikisha tunaenda kuwasaidia pia vifungashio, na ndio maana ili waweze kuingia kwenye soko la Afrika Mashariki, lakini soko la maendeleo kusini mwa Afrika SADC na eneo la biashara Afrika, lazima tuwe na vifungashio vizuri vya kisasa ambavyo bidhaa hizo zitakazozalishwa vitaweza kufungashwa ili tuweze kuuza katika masoko hayo. Na tayari Mheshimiwa Naibu Spika, kuna wazalishaji wengi wa pombe kali ambao wameshasajiliwa na wanazalisha vizuri. Kwa hiyo tutaendelea kuwasaidia na wengine ambao wanazalisha vinywaji katika nchi yetu. Lakini pia kumeongelewa kuhusiana na uongezaji thamani kwenye mazao yetu ya kilimo ikiwemo parachichi na mazao mengine. Mheshimiwa Naibu Spika, moja ya mipango yetu kupitia SIDO lakini pia na taasisi zetu kama ambavyo wabunge wengi wamesema, tunabuni teknolojia mbalimbali za kuchakata mazao mbalimbali. Mmesema wenyewe hapa kama Mheshimiwa Waziri alivyosema kwenye bajeti kuna ile mini plant ya kuzalisha sukari ambao mitambo hii midogo itawawezesha wazalishaji wadogo wadogo ambao watalima miwa na mazao mengine kuweza kuongeza thamani ili tuweze kupata thamani ya uwekezaji katika sekta ya kilimo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niwahakikishie waheshimiwa wabunge, kwa sababu najua upotevu baada ya uzalishaji, post harvest losses, katika maeneo mengi ikiwemo alichosema Mheshimiwa mbunge wa Lupembe, parachichi na maeneo mengine. Tunajua baada ya Mheshimiwa Rais kuweka fedha nyingi sana kwenye sekta ya kilimo, maana yake uzalishaji utakuwa mkubwa. Kwa hiyo kutoka pale sisi na sisi lazima tuchukue. Na mmesema vizuri sana kwamba kuwe na BBT ya viwanda na biashara. Hilo ndio linalokwenda ili tuwe na mitaa au majengo ya viwanda, industrial parks, ambamo humo sasa wajasiriamali wetu wengi ambao hawana uwezo wa kujenga majengo ya viwanda waweze kuleta mashine zao kwa kusaidiwa na SIDO na wengine kuingiza kutoka nje, wakaweka mle na kuweza kuongeza thamani mazao yetu. Kwa hiyo kule Lupembe na maeneo mengine, niombe tu Mheshimiwa mbunge waandae maeneo ambapo sisi tukishapata bajeti sasa tuweze kujenga majengo haya ya viwanda ambapo humo wawekezaji au wajasiriamali wengi wataweka mashine na kuongeza thamani mazao ya kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme tu kwamba katika maeneo ambayo yameongelewa na Mheshimiwa wabunge, moja waliongelea kuhusiana na changamoto ya lumbesa. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia wizara kupitia wakala wa vipimo WMA tumeendelea kutoa elimu kwa wakulima kuhusiana na changamoto ya lumbesa. Lumbesa ni neno maarufu ambalo lina husisha na ufungashaji usiokuwa rasmi kwenye magunia, lakini mauzo haya yamekuwa na maneno tofauti tofauti. Kuna lumbesa, wengine kangomba, ndonya na kadhalika na kadhalika. Hii maana yake ni nini? Ni mauzo ya mazao ya kilimo kwa kutokufuata vipimo vya uzito, kutumia mizani. Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuwa tukishughulikia tatizo hili kwa muda mrefu, lakini sasa serikali kupitia wizara yetu tumeshachukua hatua mahususi. Kwanza tumeunda kikosi kazi mahususi ambacho kinasimamiwa na wizara yetu kwa kuhusisha Wizara ya TAMISEMI, Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Kilimo, lakini pia kwa kupitia wakala wa vipimo ambao moja ya kazi yake ni kuhakikisha tunaendelea kutoa elimu kwanza kwa wakulima, lakini pili kwa wafanyabiashara, lakini zaidi tunataka wenzetu wa TAMISEMI waweze kuweka maeneo ya kuuzia, tunasema collection centers, ambapo hapo sisi kupitia wakala wa vipimo tutapeleka mizani ili wakulima waweze kuuza katika maeneo hayo. Na hili tumeshaanza kulifanya na tayari sasa tumepita katika mikoa kwa Dar es Salaam kwa wafanyabiashara, lakini Arusha, Manyara, Mbeya, Iringa na Njombe. Lakini tunafanya hivyo kwa kushirikiana pia na TBS kwa maana shirika viwango, ili kutoa elimu ya kutunza ubora wa mazao hayo. Moja, kwenye mazao ya nafaka, kuwapa elimu wakulima kuhusiana na sumu kuvu, kwamba namna ya kuvuna, namna ya kutunza, kuanika na kuweza kuyapaki ili aweze kuingia sokoni akiwa na ubora. Hali kadhalika na mazao mengine ambayo ni kama viazi na mazao mengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama wizara tutahakikisha tunaendelea kusimamia hili na tayari tulishaanza operation maalum kupitia wakala wa vipimo katika mikoa 9, kwa maana mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Tanga, Pwani, Morogoro, Iringa, Njombe, ambapo zoezi hili Mheshimiwa Naibu Spika, kwa taarifa yako, zaidi ya magari 2500 yaliyokuwa yanasafirisha mazao yalikaguliwa, na kati ya magari hayo Mheshimiwa Naibu Spika, magari 2419 yalikutwa na mazao yaliyofungashwa kwa uzito unaoruhusiwa, yani usiozidi kilogramu 100, lakini magari 81 yalikutwa na makosa kwa mujibu wa sheria ya vipimo sura 340, ambapo hatua mbalimbali stahiki zilichukuliwa. Na zoezi hili Mheshimiwa Naibu Spika linaendelea, na tutahakikisha wale wote ambao wanaleta shida na hasa kuwapa hasara wakulima wanachukuliwa hatua stahiki. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme kidogo kuhusiana na umuhimu wa shirika letu la kuendeleza viwanda vidogo Tanzania SIDO. Mheshimiwa Naibu Spika, shirika hili ni muhimu sana na limekuwa likisaidia wajasiriamali wengi. Moja, Kwa kuwapa teknolojia rahisi ambazo zinawasaidia kuongeza thamani. Lakini pili, kutoa mitaji kwa maana ya mikopo nafuu kwa wajasiriamali wadogo ambao wakati mwingine hawawezi kukopesheka kwenye taasisi zetu za fedha na pia ambazo zinatoa riba kubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, SIDO tunatoa mikopo kwa 9%. Hauwezi kupata kwenye maeneo mengine kote ambako wanatoa mikopo hiyo, na wengine ukienda kwenye mabenki kama nilivyosema hawakopesheki. Lakini zaidi, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeanzisha mafunzo atamizi kwa kupitia chuo chetu cha elimu ya biashara CBE. Mheshimiwa Naibu Spika, tunafanya hivi ili kuwawezesha vijana wetu wengi waweze kuwa na uwezo wa kujiajiri kwa kuanzisha biashara mbalimbali, lakini kuwawezesha mikopo kupitia SIDO, lakini zaidi sasa kuwawezesha teknolojia rahisi ambazo zinabuniwa na shirika letu la TEMDO na kuzalishwa na shirika hilo, lakini pia kwa kushirikiana na SIDO na wajasiriamali wengine ambao wanachukua teknolojia hizo na kuzizalisha na kuwagawia wajasiriamali hawa ili kuweza kufanya kazi ya kuzalisha na kuongeza thamani mazao yetu ya kilimo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi kuchangia katika hoja hii muhimu. Niwaombe wabunge wenzangu tuipitishe ili mazuri ambayo Mheshimiwa Waziri wangu ameyasema haya yaweze yakatekelezwa katika mwaka wa fedha unaokuja. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Asante.